Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wamesaini mkataba mpya Jumatano ambao unajumuisha ahadi ya kujilinda kwa pamoja endapo mmoja wao atashambuliwa. Mkataba huo ulitiwa saini kwenye mkutano wa kilele mjini Pyongyang wakati wa ziara nadra ya Putin katika taifa hilo lenye silaha za nyuklia, wakati nchi zote mbili zinakabiliwa na mvutano unaoongezeka na mataifa ya Magharibi. Katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya mkutano huo, Putin alisema mkataba huo ambao aliuita hati ya kuvunja rekodi unaakisi matakwa ya pamoja ya nchi hizo mbili kuinua mahusiano yao katika ngazi mpya inayohusisha usalama, biashara, uwekezaji na mahusiano ya kitamaduni na kibinadamu. Kim alisema kuwa huo ni mkataba wa amani ambao umeinua mahusiano hadi kuwa muungano. Ushirikiano wa kimkakati wa kina kati ya nchi hizo mbili ambazo zote zimewekewa vikwazo vya kimataifa unaweza kupanua uhamishaji wa teknolojia ya kijeshi kwa Pyongyang kwa kubadilishana na usambazaji wa silaha ambazo jeshi la Moscow linazihitaji sana kwa vita vyake nchini Ukraine. Maafisa wa Marekani walisema awali kwamba uhamasishaji huo unaweza kuboresha sana mipango ya silaha za nyuklia na makombora ya Korea Kaskazini na kutishia eneo la Asia Pacific. Kim ambaye amekuwa akiharakisha majaribio ya silaha na kuchochea mvutano na mshirika wa Marekani Korea Kusini, Jumatano aliahidi msaada wake kamili kwa kile ambacho Urusi inaita operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Ziara ya Putin Jumatano, ambayo ni ya kwanza kwa Korea Kaskazini baada ya miaka 24, inakuja wakati vikosi vya Kremlin vikisukuma kwa mafanikio mashariki na kaskazini mwa Ukraine, huku ulinzi wa Kiev ukiimarishwa na ahadi mpya kutoka kwa washirika wake. Mazungumzo kati ya wajumbe wa nchi hizo mbili yalidumu kwa takriban saa 1.5, yakifuatiwa na mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Kim na Putin ambayo yalichukua masaa mawili zaidi, vyombo vya habari vya serikali vya Urusi vinaripoti. Viongozi hao wawili pia walibadilishana zawadi, ambapo Kim alipokea gari la kifahari la Aurus lililotengenezwa na Urusi, la pili alilopewa na Putin, seti ya chai na kisu cha afisa wa jeshi la majini, kulingana na mshauri wa sera za nje wa Putin Yuri Ushakov. Zawadi za Putin kutoka kwa Kim zilijumuisha sanamu na kazi nyingine za sanaa zinazomuonesha kiongozi wa Urusi. Baada ya kusaini mkataba huo ambao maandishi yake hajatolewa mara moja, wawili hao walihudhuria hafla ya serikali mjini Pyongyang. Baada ya kuondoka Korea Kaskazini Jumatano, Putin amewasili Vietnam ambayo iliboresha uhusiano wake na Marekani wakati wa ziara ya Rais Joe Biden mwaka jana. Marekani imeikosoa ziara ya Putin huko Vietnam, na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje akiambia NBC News, hakuna nchi inayopaswa kumpa Putin jukwaa la kukuza vita vyake vya uchokozi na kumruhusu vinginevyo kudhibiti uhalifu wake.
Get in the know, come on and get